Yote ni sawa, lakini kwa mujibu wa vipimo na wewe ndio ulioanza kupima, hivyo majibu yako ndio yalotangulia. Abduli, vipimo vinaonyesha kuwa wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Sasa dokta, hii inawezekanaje? Wakati mimi ni group O, napataje ukimwi sasa?
Na Manyakenda,
Basi dokta, acha usiseme, usiseme.
Dokta, huyo anao.
Tuli tuondoke.
Subirieni kwanza. Inabidi kwanza mmalize kusikiza majibu yenu, ndivyo maamuzi mengine yafuate.
Dokta, usiseme chochote, mimi tayari. Majibu semetoka.
Manyakenda, wewe vipimo vinaonyesha kuwa uko salama.
Inawezekana vipi?
Na
Hii haiwezekani. Yaani hayo majibu mmebadilisha. Ya kwangu ndo ya Manyakenda, Manyakenda ndo ya kwangu. Haiwezekani. Manyakenda tondoke. Hospitali yenu feki nitawafunga nyinyi.
wacha kuwatukana, feki vipi?
Chogo. Vipi mwanangu?
Safi.
Mbona hivyo sasa Chogo?
Maisha yanabadilika siku zote. Tena unavyoniita usiniite Chogo, niite Mrs. Rashid, maana nimeolewa kwa sasa hivi.
Sio Chogo namjua mimi. Yaani unajua hapo tayari mtu anaenda kutapeliwa hapo. Yaani anaenda kupigwa hela hapo sasa hivi hapo. Sema mimi mwanangu sasa hivi na mchongo. Kwa mchongo nataka nikupe. Tukiingia pale tunaenda kupiga hela.
Wewe usichokielewa nini ndugu yangu? Nimekwambia mimi nimebadilika. Hivi hata mavazi huoni? Au hata kuongea yangu huoni? Kwamba mwanzo na sasa hivi tofauti. Sawa, nilikopo muuni, nilikopo na kabaila, sasa hivi sipo. Sihusiki. Hapa yenyewe naenda dukani nikamnunulie vitu nikampikie mwanaume wangu. Sipo huko. Si umenielewa? Bye.
Jamani ya maisha haya. Kweli mtu sio mbwa. Yaani Chogo huyu huyu kuvaa midosho sasa hivi anavaa madera. Yaani matufu nyungu kabisa anaonekana.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Pole kwa uchovu.
Asante.
Nilikuwa nimekaa hapa na tafakari na kujiuliza, inawezekanaje mwanamke mrembo kama wewe ukanyanyasika kiasi kile, ukadharaulika mtaani namna ile? Lakini pia kwa nini umeamua kuchagua njia ambayo pengine sio sahihi katika maisha yako? Kwa nini umeamua kuuza mwili wako? Nini shida? Kwa maana mimi nikikutazama namuona ni binti ambaye kila mwanaume anatamani awe mkewe. Sasa nashindwa kuelewa kwa kweli, na ndio kiu yangu ya kutaka kujua.
Tukizungumzia kuhusu maisha yangu yaliyopita, sitamani hata kukumbuka. Ni maisha ambayo yamebeba maumivu mengi sana.
Oya mchumba, sema ndo kama nilivyokuelekeza yani. Muone nishakuelewa. Kwa hiyo vipi sasa, unakubali au vipi?
Hivi wewe unajielewa kweli? Hivi unioni kama mimi ni mwanafunzi? Ha?
Mwanafunzi kitu gani? Mwenyewe nishasoma sana ninavyokuambia, mpaka madarasa yenyewe nimeyaacha. Wewe nikubali mchizi. Wewe uone nimepoa nini? Shida iko wapi mamtu?
Sikiliza nikwambie kitu. Sina muda wa kuwa na mahusiano leo wala kesho. Ninajitambua. Na siwezi kupoteza ndoto zangu kwa sababu yako wewe. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Kwanza ukiniona, pita kushoto mimi nipite kulia. Fanya kama vile yani unijui.
Sikia mamtu. Hemu acha porojo, afu acha kukaza. Si unajua hapa kwa mchizi unapata kila kitu.
Alafu shule kitu gani? Wamesoma watu kibao rafiki yangu, afu wapo maisha magumu. Ukiwa na mimi mbona unapoa, afu maisha yako yanakuwa gudi? Wewe kubali mamtu, mbona vikwazo kibao?
Sikiliza wewe. Tena naona ni bora nisiendelee kubishana na wewe hapa, najipotezea muda. Mwehu.
Ah, unajifanya unakaza nini? Sema nini? Mimi nitakupata tu. Alafu mimi sijawahi kupingwa na demu yoyote kitaiki hapa. Ulichokianzisha utakipata, afu mwenyewe utafurahi. Mshamba kumbe. Hujatoka eh? Sasa utatoka na mchizimoni, Central Zone.
Mwanangu,
Abe baba.
tangu kaka alivyofariki na kuacha mkiwa wadogo, naamini kwamba hakuna baya hata moja ambalo nimewatendea. Nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, nimefanya nilichokiweza. Kwa sasa hapa ilipofikia ni neno gumu, lakini nakuomba ulipokee. Mpaka sasa hivi hapo ulipo, hiyo iko wazi kwamba wewe ni mgonjwa, ni mwathirika. Kwa maana hiyo basi, mizigo mingine yote nimebeba, lakini wa maradhi, samahani, naomba huo nikuachie.
Baba, sikuelewi. Ni maneno gani hayo ambayo unaongea?
Ninachojihofia ni mimi kama mimi, siwezi kukaa na mgonjwa kwa sababu kwanza kabisa tunatumia vyombo vya pamoja, tunatumia choo cha pamoja, kila kitu. Kwa hiyo na hofu usije ukaniambukiza.
Baba, mbona sikuelewi? Nitaenda wapi? Hakuna mtu mwingine ambaye namtegemea kwenye hii dunia kama wewe baba. Natoka wazazi wangu wamefariki. Unafikiri nitaenda wapi?
Sasa kuhusu kwamba umepazoea ni sawa, wewe umepazoea, lakini mimi maradhi yako sijayazoea. La kwanza hilo. La pili, kwanza kabisa ni mjamzito. Pili, umebakwa. Kwa hiyo sasa kuhusu kwamba utakaa wapi, waliokubaka na wakakupa ujauzito ndio hao hao watakaojua kwamba wewe unakaa wapi.
Sijapenda kuwa hivi.
Najua
Sikupanga nibakwe. Sikupenda niwe na ukimwi. Wala hii mimba bado mimi mdogo sana. Kwa nini? Unataka kusema kunilea kwako ndio kumeishia hapa baba? Usinichoke, mimi ni mwanao. Vipi kuhusu ndoto zangu baba? Vipi kuhusu ahadi yako? Ulisema utanilea.
nikisema nimepitisha, ondoka mwanangu. Nakwambia hivi, nimebeba mengi sana yanayokuhusu, lakini kwa hilo samahani.
Hapo nikawa mtu wa kutangatanga. Sikuwa na maisha ya kueleweka hadi sasa hivi.
Pole sana kwa waliokukuta. Vipi kuhusu mtoto? Maana umeniambia ulikuwa na mimba.
Baada ya kufukuzwa nyumbani, nilikuwa ni mtu naye randalanda tu mitaani. Wale wale watu walinipata tena. Na tangia siku hiyo niliweka nadhiri kuwa sitakufa peke yangu. Nitaambukiza ukimwi wanaume wengi iwezekanavyo, kwa sababu nachukia wanaume. Niliamini muonekano wangu unaweza ukawa silaha tosha ya kuwakamata na kulipiza kisasi changu.
Kwa kweli historia ya maisha yako inasikitisha sana. Maumivu uliyopitia tena ukiwa katika umri mdogo ni makubwa. Pole sana.
Asante sana. Lakini kitu kinachonishangaza kuhusu wewe, umekuwa ukinifuatilia sana katika maisha yangu. Mara ya kwanza nilidhani ni mtu ambaye anahitaji huduma kutoka kwangu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, naona ni mtu ambaye uko serious kunifuatilia. Kwani wewe ni nani?
Ukitazama hii picha unaweza ukagundua kitu gani?
Huyu ni mimi. Mbona uko na hii picha? Na wewe ni nani? Umeipata wapi?
Ni historia ndefu kwa kweli, lakini labda tu nikuulize, ukisikia sehemu panaitwa Mlandizi unapata picha gani?
Sitaki hata kuamini. Kwa hiyo ni Patrick.
Naona tuko pamoja sasa na kumbukumbu zimerudi. Hiyo picha ndio kitu pekee ambacho nilikuwa nacho kilichobeba kumbukumbu yetu mimi na wewe. Na mara nyingi nimekuwa nikikumbuka jinsi tulivyokuwa tukicheza pamoja, tukisoma pamoja, lakini pia nakumbuka zaidi tulivyokuwa tunacheza ule mchezo wa kimama mama na kibaba baba. Sijui unakumbuka? Sasa kuna siku moja tulifunga ndoa, na tangia siku ile kwa kweli mimi niliweka nadhiri ya kwamba wewe ndio utakuwa mwanamke wangu, ya kwamba nikiwa mkubwa nitapambana kwa kila hali ili niweze kukuoa.
Maana ule ulikuwa ni utoto, na sasa wote ni watu wazima. Kingine kuhusu mimi, hali yangu, sidhani kama hilo jambo litakuja kuwezekana.
Inawezekana ndoto zangu za kukuoa zikashindwa kutimia, lakini nia yangu na dhamira yangu ya kuwa karibu na wewe bado iko pale pale. Mimi nimefikiria Kukufungulia biashara. Lakini pia hapa mimi naishi peke yangu, bado sijaoa. Na yote ni kwa sababu nilikuwa nikikusubiri wewe. Ningeomba uje tuishi wote pamoja hapa, na wakati huo tutakuwa tunaishi kama kaka na dada. Ukinisaidia baadhi ya kazi zangu, kuna baadhi ya biashara zangu zinahitaji usimamizi, na hata hapa nyumbani naamini nyumba ikiwa na mwanamke itapendeza zaidi ya hapa ilipo.
Sijui hata niseme nini. Sikutegemea kama nitakutana na wewe au kupata msaada katika nyakati ngumu hizi nilizokuwa nazo. Asante sana.
Kuwa na amani. Ninaamini umekuja wakati sahihi. Usijali pia, nitasimamia na kuzingatia kwamba utumie dawa zako za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi kwa wakati. Ninaamini bado una nafasi ya kuishi kwa matumaini, na mimi nikiwa tumaini lako jipya katika maisha yako mapya ambayo unaenda kuyaanza hivi sasa. Ila nataka uniahidi kitu kimoja. Achana na tabia za umalaya. Acha kujiuza.
Sawa, nitafanya hivyo. Ila asante pia kwa kujali.
Maswali mengi mimi najiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminia. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo yoyo